Iwapo pendekezo la kamati ya bunge kuhusu utekelezaji wa katiba litaidhinishwa, basi azma ya ugavana ya zaidi ya maseneta 20 huenda ikaambulia patupu. Kamati hiyo kupitia kwa mwenyekiti wake Njoroge Faiya inashinikiza bunge la kitaifa lijadili na kupitisha ripoti yake punde tu litakaporejelea vikao vyake baada ya likizo ya mwezi mmoja.
Ni kama iko conflict of interest ambaye itaharibu ama kuhujumu kazi yao, na ndio tungetaka iangaliwe upya.
Kikatiba, jukumu kuu la bunge la seneti ni kulinda na kutetea maslahi ya serikali za kaunti chini ya mfumo wa utawala wa ugatuzi. Mara kwa mara magavana wamelazimika kufika mbele ya kamati ya uhasibu ya seneti kujibu msururu wa maswali kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa fedha zilizotengewa serikali za kaunti. Kulingana na tume ya CIOC, maseneta walio na ari ya ugavana wametumia mamlaka yao kuwadhalilisha magavana ili wajifaidi kisiasa, pendekezo linalopingwa vikali na maseneta.
Ukiangalia kwamba senators 20 wanataka kupigania viti vya ugavana, hivyo inamaanisha tuko na shida. Hatuwezi tukawa wale ambao wanasimamia maslahi yajayo ya county ni wale ambao wanataka kupigania uongozi wa magavana.
Ukiangalia kwa undani ni ile unaweza kuita ni proposal ya kiabunuasi, proposal ambayo haisimamii sheria, unashangaa kimetoka wapi.
Ni zile kejeli ambazo tumezizoea tayari za wabunge wa bunge la kitaifa, kila siku kuja na mapendekezo ambayo yanaonyesha kama wanajaribu kuwakejeli maseneta.
Kulingana na maseneta, haswa wale walio na azma ya ugavana, pendekezo hili la bunge la kitaifa limechochewa na magavana ili kuwahujumu wapinzani wao kabla ya kuelekea kwenye debe.
Hao masenators 20 ambao wameweza kutoa uamuzi wao kwamba wanataka kuwania viti za governor, pengine njia moja ya kujaribu kuileta chini ile competition against them ni kujaribu kutafuta sheria.
Baadhi yao huwa wanatumika sana na magavana wao, manake wanapata kandarasi huko ndogo ndogo, wengine ni ndio wanawapigia tarumbeta.
Iwapo mapendekezo ya kamati hii ya bunge la kitaifa yataidhinishwa, sharti yawasilishwe kwa bunge la seneti kabla ya hatua za utekelezaji wake zing'oe nanga. Katiba ya nchi inampa Mkenya yoyote nafasi na uhuru wa kuwania wadhifa wowote aupendao katika uchaguzi mkuu, na hivyo basi pendekezo hili la kamati ya bunge kuhusu utekelezaji wa katiba litahitaji katiba ipigwe kiraka na utekelezaji huo uidhinishwe kwenye kura ya maamuzi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.